وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا اللهم منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا اللهم به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulisomewa aya ya kusema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, na alisema mwenyewe innama ana rahmatun muhda, ni rahma hadia nimeletwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kutufundisha ni yapi mazuri yatatupeleka peponi na ni yapi mabaya yatatupeleka motoni. Baadhi ya shekhe letu kwamba aliniambia niwaeleze tena kwamba ana udhri dharuri, ikawa lazima awe Lamu, akaniambia nishikilie, si mahali pangu wala si level yake kabisa, lakini dereva mara nyingine ikiwa hayuko taniboi lazima asukume ile gari ile ipate kuendelea. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlete salama, darasa ipate kuendelea. Kwa wale nilikuwa na wao insha Allah Masjid Nur, nafikiri wengi tulikuwa pamoja kwa vipindi kadhaa pale Sheikh alipokuwa hayupo, na leo aliniambia mwenyewe, aliahidi kwamba atazungumzia Alhajj, ni siku zake. Ni neema kubwa kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki ya kuenda mahali patukufu kama hapa. Insha Allah, ule muda mchache ambao tunao tutaingilia vizuri, tuiangalie mazingatio gani, durus gani ziko na yafaa tujiandae vipi kwenda mahali pa kama hapo, na wale wako hapa yafaa waombe vipi. Insha Allah tuangalie Alhajj ruknun min arkani alislam, ni moja kwenye nguzo muhimu sana za Kiislamu ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema buniya alislamu ala khamsin, Uislamu ulijengwa na pila tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio njia pekee ya kufaulu hapa duniani na akhera. Huwezi ukapanga chochote utakavyo wewe, ni mpaka uifate ile sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala mpaka ufate vile alivyokuwa akiswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, khudhu anni manasikakum, ibada yenu mujifundishe nikiwa na nyinyi. Kwenye ibada tukufu ya haji, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema muniangalie ninavyofanya.
Yaweza kuwa ni mara ya mwisho kuwa na nyinyi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji mara moja, akawa masahaba kwa muda mchache, kazi aliyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache, miaka 23, akawa siku akihiji alikuwa na masahaba takriban 120,000, na vile walipangwa vizuri kuona umuhimu wa dawa. Ukiangalia ukisoma tarehe ni karibu 10,000 peke yake waliozikwa Maka na Madina, wengine 100,000 nao wamejitolea kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ikafika mashariki al-ardi wa magharibiha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye nguzo za dini ya Kiislamu, wa iqami sala, kusimamisha swala kwa wakati wake anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, si unapotaka wewe. Swala waweza kusali ukaenda motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, wenye kupuza kutojali time, wasali utakapo wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ulipoamrishwa sala, kuna mambo mawili unaangaliwa: swala yenyewe kwamba utasali, ya pili ukaambiwa inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Waweza kusali sala alfajiri ukaamka usali sala tano, saa tano, lakini utaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ulichelewesha sala kwa nini? Wa itai zakat ni moja kwenye nguzo za Islam. Wal haji, na kwenda haji. Wa saumi Ramadan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Neema kubwa na mapenzi mengi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila msimu mmoja wa kheri wa kufungulia milango ya pepo na kutukuza daraja zao peponi ukifungika, kuna mwingine unafunguliwa. Hivi siku kidogo tumemaliza Ramadhan, tunakumbuka mpaka madarasa, tunakumbuka kila kitu. Shamaliza tu siku kidogo, nawaambiwa ashhurul hajj yaanza toka mfungo wa mosi, mfungo wa pili, siku 10 za Dhulhijja. Hizi ndizo siku za hajj, ashhurul hajj. Man istataa ilayhi sabila, ndio kaambiwa mwenye kuwa na uwezo wa kwenda, si kila mmoja. Ndio naambiwa muhimu kwenye hizi nguzo hizi tano, shahadatu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni kila moja, wa iqami salati wa itai zakati, sala ni lazima kila moja. Lakini zaka si kila Muislamu ambaye hatoi zaka si Muislamu. Waweza kuwa huna mali, hujafikisha kiwango cha zaka, si lazima. Na haji yenyewe kwenda ni mpaka iwe iko istitaa, una uwezo, si nifanyieni mchango ukaibe ufanye hivi na vile niende, la, si lazima. Na kufunga pia waweza kuwa usifunge, ni mgonjwa, huwezi kufunga, una maradhi. Lakini za kwanza mbili, nguzo mbili ni lazima: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala. Sala ukiwa akili zako ziko lazima kusali. Haji yenyewe, ayuha alahbabu fillah, ni mara moja kwenye umri, na kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa taufiki ya kwenda ni neema kubwa. Ndio nilisema nilipokwenda nikabahatika kwenda, nilikutana na jamaa ambayo tulikuwa kwenye rumu moja, kwenye grupu moja, akaniambia mimi saa hii umri wangu ni miaka 63 na alhamdulillah kutoka ndiyo miaka 30 mpaka leo sijamisa hata moja, na haji 33, na insha Allah sioni kwamba nitasimamisha hapa mpaka umri wangu nimalizikie hivi. Ni neema iliyoje! Kuna wengine tunatamani mara moja tu kwa umri, lakini kuna ndugu zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alama kwamba amekufungulia taufiki na mahaba, uende ukienda.
Ikiwa wampenda mtu, ukimwalika nyumbani kwako ni kwamba wampenda. Akifanya vituko mambo, mara nyingine unasema ah, huyu shida tu huyu, lakini ukimwalika tena na tena ni kwamba wampenda mtu kama yule. Ukawa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa taufiki, waenda ukirudi, waenda ukirudi mahali patukufu kama hapo, mahali ukienda Al-Kaaba pale unapofanya tawaf, mahali kama hapo unapokanyaga kumekanyagwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka Nabiyullah Ibrahim na mitume wengine na wengine na wengine mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba watukufu laki na waliofanya tawaf. Hajj yenyewe, angalia ibar, kwa nini ilianzia vipi, ndio upate kuelewa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiridhika na jambo huhakikisha liendelee. Nabiyullah Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa mtihani akamwambia, mchukue mke wako na mtoto wako mpeleke pale. Akasema Mola, liyuqimu sala, nimepeleka wasimamishe sala mahali kama hapo. Akawa mke wake yuangalia, mwanzo kumuuliza, akamwambia, wewe kutuacha hapa, hakuna mtu, hakuna maduka, hakuna chochote, wewe uliamrishwa ama ni kwa akili zako? Akamwambia nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan sami'na wa ta'ana, khalas. Mola akisema khalas. Sasa akamwacha mtoto wake mahali kama pale na mke wake akaenda, akawa amekwenda Safa na Marwa, akaenda kupanda kwanza Safa, akaenda mpaka Jabal Marwa, kwenda akifika katikati alikuwa amekimbia kiasi, alienda akarudi mpaka mara hizo ambazo tunazifanya sisi, na maji hakuna, hakuna mtu yuapanda juu ya yale majabali kuangalia kama atapata watu. Ule mtoto akawa anachezesha miguu yake. Allah subhanahu wa ta'ala akatolea maji, maji yatoka kwa wingi, akasema zam zam zam, tosha tosha, ndio yakaitwa mau Zamzam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mau Zamzam lima shuriba la, tatizo lolote, shida yoyote unayo, ukanywa maji yale ukaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanitatulia kupitia maji kama haya, basi atakutatulia kweli. Nilishuhudia mwenyewe, kuna kijana tulikwenda, tumetoka kwenye dia dawa Uingereza, kuna msikiti tulikwenda, kuna kijana na miaka 26, nikakutana na yeye, akawa yatutolea stori zake, akasema mimi nilipozaliwa tu pale pale wazazi wangu wakaambiwa mimi lazima nifanywe operation ya moyo na kufanya, ama nikiwachwa nakufa, na nikifanywa ni bahati kusurvive, na nikisurvive sitoweza kuzungumza tena. Wakawa ni kufa ama mtoto kuishi hata kama ni kidogo, wakasaini tuko tayari operation ifanywe. Akasema imefanywa operation, mimi nikawa imesucceed, tumepita salama, lakini sizungumzi. Nimemsikia nikamwona mwenyewe mimi huyu mtoto, huyu kijana. Akasema sizungumzi mpaka miaka 9, mimi sizungumzi chochote. Wazazi wangu wakaamua waenda kwenye safari ya Al-Hajj, wakanichukua, wakawa wameomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wananiosha na mau Zamzam, wakawa waninyesha maji ya Zamzam kwa wingi. Mara ghafla nikaanza kuzungumza. Kijana miaka 9 ghafla akaanza kuzungumza. Akasema nikirudi nyumbani nimejifundisha kuzungumza, nikifika miaka 15 nimemaliza Qur'ani kusoma. Nilimaliza miaka 20 mimi ni hafidhul Qur'an. Alihifadhi Qur'ani yote. Yule kijana ambao alikuwa hatarajiwi hata kuzungumza. Basi sitosha, akasema hakuna shekhe yoyote sauti yake ukaniambia kwamba sitoweza kusoma kama yeye. Kaambia soma kama Sudais, anakusomea tafikiri Sudais mwenyewe. Soma kama Ile sauti ajabu, mau Zamzam lima shuriba la. Nabiyullah Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha kumchinja yule mtoto wake baada ya umri kadhaa, alipofikisha semekana kwa riwaya nyingine miaka 7 ama 12, 13, akaamrishwa kwamba umchinje sasa mtoto wako. Alipokwenda upande wa Mina, akawa mwanzo akamwambia yule mtoto kwamba inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mimi nilioteshwa kwamba nikuchinje, fanzur madha tara. Kuota kwangu ndoto za mitumi ni wahi zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, lakini angalia mafunzo kwenye kisa kama hichi, akamwambia mwanawe fanzur madha tara, maoni yako nini? Yafaa sisi kama wazazi kuchukua darsa kwenye mafunzo kama haya. Si mtoto wewe, nisikize mimi mzazi wako bwana, kitu apendi upende usipende, mimi mzazi wako sawa. Mwingine yuko tayari mpaka mtoto wa kike amlazimishwe aolewe na mtu hamtaki, nisikize, utakwenda motoni. Huyu aliamrishwa, amri imetoka kwa Mungu, ilikuwa ni kwenda kumchinja tu yeye moja kwa moja, lakini akamwambia fanzur madha tara. Akamjibu nini? Mtoto ambaye moyo wake umejazwa yaqeen na iman na din na mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Alimuelewa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ameelewa kwamba ni wahi watoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia fanya ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mzuri kushauriana, washawirhum fil amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye nini? Ni mtume bana, ni idea yake the best. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia nini? Washawirhum fil amr wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ha? Washauri masahaba zako. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu tena masahaba akasema, wa amruhum shura bainahum, wakitaka kufanya jambo kila mmoja yasikizwe maoni yake, hakuna kumdharau huyu wala yule wala yule. Mushawara ni jambo ambalo Uislamu unapendelea kabisa. Nabiiullah Ibrahim baada ya kumpeleka kutaka kumchinja ule mtoto wake, ndio shetani kuja akamwambia, we mwenyewe ulingoja muda mrefu kumpata na wataka kumchinja sasa, mambo gani haya? Akamrushia kijiwe. Akaja kwa mtoto, wewe utakubali vipi uchinjwe tu hivi hivi? Karushiwa. Ndio utaona pale leo kuna mahali imewekwa vile vijiwe Mina varushwa, lakini watu kutokuelewa afikiria lile jiwe ndilo shetani, arushe mawe, wengine mbao, wengine au alipokuwa pale moja akatupa kiatu kabisa, tupa kiatu, wewe uliniharibia maisha yangu na bibi yangu, korofi shetani wewe, arusha nili. Mpaka mama mwingine alikuwa karibu yangu, zarushwa mawe mengine makubwa, kwani hawa wanafikiria shetani nini? Wanatupa hivi, na lile ni jiwe, jiwe la tupwa. Kupiga jiwe mahali kama pale ni patukufu. Baadhi ya Mwenyezi Mungu kumuona kwamba alitii ile amri, yuko tayari ya kumchinja mwanawe, ndio Saidina Jibril akamteremshia mbuzi, akamwambia ndio achinjwe, ndio leo tuachinja mpaka siku ya Kiyama, udhiya. Sasa ukienda kuona Safa na Marwa ni bibi yake, maanake haji yote takriban ni story ya Nabii Allah Ibrahim na mke wake na mwanawe. Utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pawa ya Mwenyezi Mungu. Kisu kile kile kilikataa, amejaribu kumchinja, kilikataa kuchinja. Si kisu kinachochinja mpaka Mola atake Subhanahu wa Ta'ala. Kisu kile kile kuchinjwa yule mbuzi kikamchinja pale pale. Nabiiullah Musa, Mwenyezi Mungu akamfungulia kupita kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliporidhika ule mke alivyomtii mke mume wake kwenda pale, na yule bwana alipomtii mzazi wake, sasa ikawa wakaamrishwa kujenga Al-Kaaba, Nabiyullah Ismail na Nabiyullah Ibrahim wakajenga Al-Kaaba. Ndio akaambiwa waadhin linnasi fil hajj, sio ndio waambie, waite watu kuja mahali patukufu kama hapa. Ndio ukienda vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhika na kitendo kama hicho, wafanya mpaka siku ya Kiyama. Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba ile Al-Kaaba, ile Hajarul Aswad ni kuibusu. Safa na Marwa lazima wewe uende mara saba. Na moja jambo muhimu sana, kama umeamua kwamba utakwenda haji, ni kuhakikisha umeisoma vizuri, umeielewa. Moja kwenye jamaa asema, mimi nilikutana na yeye, mimi niko tabani karibu kuanguka, nimefanya Safa. Anambia, mbona wengine hawaanguki, una nini? Nimefanya mimi nikaenda mara saba. Umekwenda vipi? Kasema naanza Safa, naenda kule, nikirudi hapa mara moja. Kumbe maskini alifanya mara 14. Kwanza Safa ni mara moja, ukifika kule ukirudi ni mara ya pili. Mara moja kutoka hapa mpaka kule ni mara moja, kutoka kule kurejea ni mara ya pili. Yeye maskini alitoka hapa Safa aende Marwa, arejee Safa, anahesabu mara moja. Alifanya mara 14 mpaka miguu yalimfura. Kutoelewa, kutosoma, kutotaka. Naam, ayuha alahbabu fillah, fadila za haj, utukufu wa ibada tukufu kama hini, wallahi ni neema kubwa sana kwa wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo na taufiki. Si pesa zinazokupeleka, ni mpaka upate taufiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala awe amekupa taufiki kufika mahali patukufu kama hapo. Siku za haji, hasatan zile siku 10 za kwanza, ni afdalul ayami inda Allah, ni siku bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amali yoyote unazofanya siku kama hizo ni bora kuliko siku nyingine kabisa. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alisema radhiyallahu anhuma kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mal amalu fi ayamin afdala minha fi hadhihi, hakuna amali utakazokuzifanya zina thawabu zaidi kama siku za al-Hajj. Siku kama hizo masahaba walikuwa ni wenye kuuliza na kutaka kujua. Qalu wala aljihadu, mpaka jihadi pia ya Rasulullah, manake amali hizi nyingine ndio bora. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu illa rajulun kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi, kwa kuwa mtu ametoka yeye mwenyewe na mali yake akabeba, akawa falam yarji' bi shay'in, hakurejea, mali ilikwenda na yeye akafa pale, basi huyo ndiye bora zaidi. Ama si hivyo, amali yoyote utakao kuifanya wakati kama huyo ni tukufu kabisa, ina thawabu nyingi sana. Baadhi ya siku kidogo, siku 15 zitakuwa zimefika siku za haji zenyewe, haji yenyewe kabisa. Fadailul hajj ni kwamba siku hizo mwanzo ni tukufu. La pili, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda haji inakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Moja kwenye sababu ya kununua pepo ni kwenda kwenye safari ya alhajj. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, al-umratu ila al-umra, umra mpaka umra, kafaratun lima bainahuma, umra mpaka umra. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoipenda, anavyowapenda umma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe sala mpaka sala ya kufutia madhambi, wewe ukatawadhi mikono yako kama yamefanya mabaya yaoshwa yale madhambi, ukaosha uso yaoshwa yale madhambi, miguu yaoshwa yale madhambi, na ukawa wasali, basi zile sala za Ukiwa una mto river mbele ya nyumba yenu, mkawa mwaoga mara tano kwa siku, je, utakuwa uchafu wote umebakia kwa mwili? Masahaba sema haiwezekani ya Rasulullah. Akaambia basi ni mfano wa sala tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapooshea yote kabisa. Waljumuatu ila aljumua, kila sala. Alafu kuna Ijumaa mpaka Ijumaa, wiki mzima usamehewe madhambi yako. Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani nyingine ikija usamehewe madhambi yote. Wal umratu ila al-umra, umra mpaka umra, madhambi yote usamehewe. Walhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Allahu akbar! Pesa kidogo, ayuha alahbabu fillah. Ukiangalia wewe kununua nyumba ya duniani mamilioni mangapi leo? Pengine 300,000, 3.5 zikupeleka alhaji na urudi, milioni ngapi utanunua two bedroom flat leo? Kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walhajju almabruru, haji iliyofanywa kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlaqi zako zikawa mzuri, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, malipo yake hakuna isipokuwa pepo. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pepo yenyewe ambayo hakuna kuzeeka, hakuna kufa, hakuna maradhi, hakuna mtu leo una bibi yako kesho hayuko tena, leo una afya kesho huna tena, leo una mali kesho huna tena. Ya duniani ndiyo kitu chochote unacho ni temporary. Una afya leo, kesho ugonjwa. Una bibi yako, ama atakuacha yeye mbele ama atamwacha yeye, atakwenda atatangulia. Una watoto, mara atatangulia, mara utangulie wewe. Nyumba ilikuwa complete, alhamdulillah, happiness, watu wana furaha, mara atolewe yule mama, mara atolewe yule baba, mara yule mtoto unaompenda sana aondoke. Maradhi, uko na afya leo ni temporary, maradhi yatakuja. Uko na pesa, mara zitakwenda. Lakini peponi, Allahu akbar, fiha ma la ainun ra'at, macho hayakuona, wala udhunun sami'at. Wewe Australia waweza kuwa hukwenda, lakini umesikia iko hivi, iko hivi, weather ni hivi. Amerika hukwenda, lakini umesikia. Wala khatara ala qalbi bashar, hata siku moja, hata kuifikiria kitu kama hicho ni kizuri kiasi gani. Pepo, ayuha alahbabu fillah, min fadaili alhaji ni kwamba waenda kununua pepo. Sitosha ni kwamba waenda kufutiwa madhambi yako yote. Ukafuatilia na tauba, basi madhambi yako yote wamfutiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulisema hadithi ilo pokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, alisema man hajja hadha albayta falam yarfuth, alizuiliwa mtu ukiwa na ihram siku kama hizo kulala na bibi yako siku kama hiyo, walam yafsuq, akawa hafanyi maasiya machafu manini, akawa akienda pale afanyi machafu, basi rajaa kayaumi waladathu ummuhu. Neema kubwa, utarudi kama umezaliwa upya. Walam yafsuq, kuna watu wanakwenda kufanya maasiya, kufanya machafu. Kuna wengine wanatoka, tulisema, kwenda kuiba pale Alkaaba. Kuna wengine wanakwenda vile watu wako wengi wa daredare wanawake na nini. Subhanallah, wangapi utakwenda mahali patukufu kama pale na uibie watu Waislamu wenzako waliotoka, mara uwaibie mapaspoti, mara pesa kidogo waliokusanya muda mrefu uondoke nazo wewe, utafurahi leo. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihu. Ndio shairi alikasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usimdhulumu mwenzako ukiwa unaona una cheo una nguvu, usimdhulumu basi mwenzako. Fadhulmu uqbahu yatika binnadami, ukimdhulumu mwenzako mwisho wako utajuta. Tanamu ainaka, ushamaliza alhamdulillah, uko na umeiba $10,000, 5,000, comfortable, uko hotelini umelala. Walmadhlumu muntabihun, yule ulomdhulumu, yule ulomibia ukamtenda, yualia, yuinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yad'u alayka wa ainu Allahi lam Rejea ndugu yangu Muislamu kwamba umezaliwa upya. Ni neema kiasi gani, miaka 50, 60, 70, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufutie yale madhambi, ni kama umezaliwa upya kabisa. Kitabu chako kitakuwa na mazuri peke yake, yale mabaya yote yamefutwa. Sitosha, lingine ni kwamba utasamehewa kwenda motoni, itqun minan nar. Sayyidina Aisha alisema, ma min yawmin akthara min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe waja wake kwenda motoni kama siku ya Arafa. Hakuna kabisa, mpaka Ramadhani ambayo siku 10 za mwisho tuambiwa ni siku ya watu kuachiwa huru na moto, itqun minan nar. Waambiwa hakuna siku kama siku kama hiyo ambayo shetani yaona amedhalilika kabisa kwamba amekwenda mbio kukuharibia maisha yako uende motoni miaka 50, 60, 70. Siku kama hiyo ufutiwe kabisa. Ni nyumba ghorofa 30 amejenga iporomoshwe kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hiyo tosha, ayuha alahbabu fillah, kwenda mahali kama hapo ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabi'u baina alhajj wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub. Ufukara na madhambi yaondoa kwenda alhajj. Sitosha ayuha alahbabu fillah, muhimu tena na jambo kubwa pia ambalo unalolipata kwenye safari ya alhajj ni kusali mahali patukufu kama pale. Kusali mahali patukufu kama pale ambao tulisema swala moja ni 100,000. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema swala moja kusali kwenye Masjid al-Haram ni 100,000, ukaenda Madina kusali ni 1000. Naam, hizi ni kuhakikisha kwamba wenye kutaka kwenda mahali patukufu kama hapa, ukiwa sasa umeamua, hii ni kukueleza tu, ujitayarishe, upende. Kama Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ya kwenda, basi mshukuru sana. Kama hukupata ile taufiki, umuombe sana. Kuna pepo, kuna kusamehewa madhambi, kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala akuache usiende tena motoni, uporomoshewe madhambi yako yote, uende umtembelee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usali pale unaposali mahali pengine, mabaina beiti wa mimbari raudhatun min riyadil janna, tulisema mahali pale patukufu kulisujudiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba watukufu. Umepata chance kwenda kusujudu mahali paja la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ligusa jirani, uende umsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni neema iliyoje kwa mataun qalil, pesa kidogo za dunia. Ukawa uko tayari umeamua kwenda alhajj. Muhimu mwanzo ufanye wasia, waeleze hali zako, mimi nadaiwa kadhaa, mimi nafanya kadhaa, fulani ananidai, mimi ninamdai. Uko tayari sasa, wewe unataka kwenda, tikiti unayo na kila kitu, basi hakikisha umefanya wasia wako, hakikisha una deni za watu umezilipa. Huwezi kwenda kama uwamkimbia mwenyewe deni lake. Hakikisha umelipa deni ya watu. Ukitaka kwenda una deni ya mtu, ni lazima umuombe ruhusa. Mimi nataka kwenda alhaji, utanipa ruhusa niende? Na deni lako sijalilipa. Akikupa ruhusa ni kwenda, akikukatalia uende. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ukiwa una azma ya kwenda, hakikisha mali unayoyatumia kwenda ni halali. Ikiwa mali ya haramu, hutokubaliwa haji yako. La labbaika wala sa'daika, hatuzitaki labbaika zako wala saadaika, hatuzitaki kabisa. Mali yao ya haramu. Leo watu wako tayari wachukue huku wachukue kule, watoto wa yatima wadhulumiwa, mtu achukue mali kama yale, yoenda alhaji. Enda wapi ndugu yangu Muislamu? Tukubaliwa. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu Atakubali Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa umeamua kwenda, hakikisha waenda na watu wa kisawasawa, as-suhbatu saliha, uende na watu wanaoelewa, wakueleze, uijue mahali kama pale kuna grupu zinakwenda, kuna mtu ambao mjuzi amekwenda mara nyingi, ana experience, ana dini, aweza kueleza kila kitu. Ukiwa umeamua tena kwenye grupu yenu lazima muwe na amiri, mtu wa kuwapeleka ambao mtamsikiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mkiwa watatu ama wanne lazima mumchague mmoja ambao mtamsikiza. Sikizane maoni yenu, lakini moja ndiye awe final decision inatoka kwake. Lingine, taallumu ahkam alhajj. Usiende hivi hivi kwamba huielewi dini ya Kiislamu, si ya kubahatisha kwamba mimi wazazi wangu walikuwa kisali hivi hivi na mimi nitasali tu, watu walikuwa wakifunga basi na mimi nitakaa njaa na mimi pia nafunga, ama nitakwenda pale nione tu watu kama wanakwenda round na mimi nitakwenda round, wanaenda pale na mimi nitakwenda. Utafanya mambo, haji yako itakwenda hata haitofaa. Lazima uhakikishe, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Atakayefanya amali yoyote ya dini bila elimu, basi itaregeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndicho kisa karibu kilitolewa kwamba bwana moja dirimu yake ilikuwa ni kwenda kuirusha ndege, pilot. Mara akatajirika ghafla, akasema mimi sina time ya kujifundisha. Akawauliza wale wa pilot, muniandikie steps nitaweza kuirusha mwenyewe. Akamwambia hakuna shida. Akasema mimi nitanunua yangu mwenyewe, hata sitaki hizi, mimi tajiri tosha, ninunulieni moja nionyeshe pilot. Akamwambia kuna magazine fulani waweza kuisoma haraka haraka, step number 1 put the key on, step number 2 press this one, step number 3 hii huyo itaruka. Akasoma tu mpaka hapo, akaruka moja kwa moja. Akasema mambo ya kushuka nitaangalia nikiwa kule, safari ni ndefu. Akifika kule akamwambia, if you are interested in our course please contact us. Kama umependa hivi basi tu contact, tutakufundisha mengine zaidi. Sasa yuko kule juu, hajui petroli ikiisha anaanguka, kuiteremsha hajui, akamalizikia pale pale, ikamalizikia. Una wewe usiwe hivyo, nikienda kule inshallah nitayazoea pale pale, mambo yatakwenda vizuri. Utaiangusha ile ndege yako pia. Umuhimu ayuha alahbabu fillah, kabla dhihabi an tad'u Allah, kabla ya kwenda umuombe Mola subhanahu wa ta'ala akupeleke salama, urudi salama, hajjun mabrur iwe na uende na uhakikishe wale vipenzi zako, ahli yako, uwe uwaaga. Waweza kuwa waenda mara ya mwisho, usiregee. Hakikisha waaga ahli zako, ndugu zako, rafiki zako, waenda. Ukitoka utoke na dua safar, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fi al-mali wal ahli wal walad. Ya Allah, ni wewe mwenye kuangalia watoto na safari ndefu, ya Allah tufupishie. Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wat taqwa. Kila mambo mema na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka ayuha alahbabu fillah, ushatoka, ushayafanya yote na kila kitu, sasa umekwenda na ukafika mahali patukufu kama pale, ujue basi mahali ulipofika ni patukufu. Ujue ukiwa wengine huwa wameshukia moja kwa moja waenda Madina, waketi siku 8 wasali, waambiwa ukiwa umebahatika kusali sala 40 msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo atakuwa bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuokoa na nifaq, unafiki na moto pia. Ukienda pale uingie kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uingie kwa mguu wa kulia, uombe ile dua ya kuomba, uingie itikafu. Kama ukipata nafasi kwenda pale nini Baqi pale usali mabaina mimbari wa baiti rawdatun, pale rawda, ukiweza kwenda kusali pale rakaa mbili usali. Alafu ukimaliza mahali kama pale, nenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe wazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu kabisa.
Na ukizungumza, ukimsalimia, Allah subhanahu wa ta'ala uregesha roho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yukujibu. Nenda mahali patukufu kama pale useme assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Fikisha salamu zako kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, jazakallahu anna wa anil islami khaira, Mungu akulipe mema. Leo tungekuwa tuko wapi sisi? Songea kidogo kwa kulia, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu aliozikwa jirani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sogea kidogo kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na alafu ukitoka pale shuhada wa Uhud, Baqi'ul Gharqad, nenda masahaba wake zake Mtume, bibi binti zake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wake waliozikwa, nenda mahali patukufu kama pale. Na ukienda ayuha alahbabu fillah, wakati huwa hautoshi sana, insha Allah tafanya mukhtasar. Adhana saa ngapi? Ha? Ashraf. Muhimu ayuha alahbabu fillah ni kwamba mahali patukufu kama pale uhakikishe wazijua na una mtu anakuguide, usiwe unakosa mahali patukufu na ulikuwa pale na ukwenda. Nilikutana na jamaa pale Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliniambia, ndugu yangu, mimi niko siku tatu leo hapa Madina, lile kaburi la Mtume hata silijui liko wapi mimi, nalitafuta msikitini huingia mimi silioni. Nikamwambia twende nikupeleke. Baada ya dakika 3 tu nikamwambia, sema afadhali ningemfuata mtu anajua. Umuhimu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamjui hakikisha waulize watu ambao wana ujuzi. Haji ni ibada tukufu ambayo ni sababu ya mtu kwenda peponi. Tuhakikishe insha Allah tuwe tumejipanga vizuri, mali ni ya halali, wafuata grupu mzuri insha Allah. Kwa muda mrefu, muda mfupi uliobakia, insha Allah baada ya adhan tutaendelea kidogo, kwa kuwa muda hautoshi. Insha Allah tutaendelea tuangalie yale mambo muhimu ya kuyafanya kava kwenye hii ibada tukufu ya Alhaji insha Allah. Fikiri wakati wa adhani imefika insha Allah. Naam, ayuha alahbabu fillah, kuendelea kwa muda mchache uliobakia, haji ni neema kubwa anayejaliwa kwenda mahali kama hapo. Kuijua ni muhimu sana, na ukawa umejipanga, umesoma. Tujue kwamba haji ina arkan, ina wajibat, ina sunan, lazima uwe umezijua. Nguzo nne za haji ukiwa huzijui, huzielewi, haji yako itakabaliwi kabisa. Ukawa moja kwenye hizi nne hukufanya, basi waregea wewe, haji yako haikukubaliwa. Sunna, jambo lolote la sunna ukilifanya utapata ujira, ukiliwacha haidhuru. Wajibat ni ukiwa umeifanya haji yako ni sahihi, ukawa umewacha basi haji yako bado iko sahihi. Wajibat ukiwa umeifanya ndio atakana, ukawa umewacha si kama arkan, zile nguzo nne tutakuja kuzieleza haraka. Jambo la wajib ukiwa umeliwacha utachinja, lakini nguzo huwezi. Nguzo ni ya kwanza ni al-ihram, uwe na nia, ni hija sampuli gani unaoifanya, ni hajjul ifrad, haji peke yake, nawaitu hajjan, ama utatia atamattu ambayo ndio ya kustarehe, manake utatia nia ya umra na alafu haji. Ama alqiran, kuzifuatiliza zote mbili, ikifunga ihramu yako, Mtume sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyat, lazima ipatikane ile nia. Unapovaa ihramu kwenye miqati lazima utie nia, mimi nafanya tamattu. Nafanya haji gani? Alifrad, haji peke yake. Ukifanya tamattu, ukifanya alifrad huchinji. Ama hizi mbili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa uwezo kwenda kuweza kufanya haji na umra mara moja, basi utachinja hizi mbili. Ama ayuha alahbabu.
Sunan tulisema sunanul hajj na wajibatul hajj ziko nyingi, ni kama kwenda kwenye miqat kufunga ile ihram. Tulisema wajibat ukiziwacha, arkan ni nne: al-ihram, nia yake, alwuqufu bi'arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-hajju arafa, wa tawafu al-ifada, na ile tawaf, was-sa'i, na kwenda Safa na Marwa. Hizo ni nguzo, ukawacha yoyote kwenye hizo haitokubaliwa. Lakini wajibat tulisema ukiwacha basi utachinja, kufunga ile ihramu yako kwenye miqat, mahali panne ambazo zimewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutupa zile vijiwe, tawafu alwidaa, ile zote ni kwenye wajibat. Ama sunna ni kuoga, kuhakikisha umejipaka vizuri kabla al-ihram, ile kuvaa na rak'atani al-ihram, hizo kusali rakaa mbili za ihram baada ya kutufu ile rakaa mbili, zile sunan, zile sala tano kusali bimina, salatu dhuhri, salatu al-asr, salatu unapokwenda Mina pale, hizo na nyingine ni sunan. Ayuha alahbabu fillah, kumalizia insha Allah, safari ya hija inatukumbusha kwamba tutaondoka duniani. Waambiwa wewe uondoke, utoke hapa uende pale. Vile vile mwanadamu anaondoka hapa duniani aenda kwenye barzakh. Waambiwa lazima maiti akifa tunafanya nini? Tufungue nguo zake. Basi na wewe waambiwa pia uzifungue nguo zako, huwezi ukaenda kwa suti yako, ufungue zile nguo zako, uvae ile nguo za ihram kama kafani. Waambiwa wewe uache kitanda chako, basi lala chini kule Arafa, pumzike pale, ama Muzdalifa walala pale, Mina zile siku tatu ukalala, ni hivyo. Na utaona musawatu, watu wote wako sawa, hakuna tajiri, hakuna maskini, kila mmoja zile nguo mbili. Yatukumbusha kiyama, yatukumbusha siku kwamba kuna siku tutaondoka. Ayuha alahbabu fillah, umuhimu, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mambo mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaangalii. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, wewe uko vipi, ni strong, ni mnene, ni membamba, la. Wala ila amwalikum, una benki pesa kiasi gani, huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuangalia moyo wako uko vipi. Sasa insha Allah, umuhimu ni kwamba umeisoma vizuri ukaelewa. Hii ni kueleza tu haraka haraka, huwezi kwa muda mchache mtu ukamweleza yote, yatakana muda wa kutosha kuingilia mpaka ndani, lakini ni neema kubwa sana. Na kule yatakana akhlaqi zako ziwe nzuri, usiwe wateta na watu wengine. Utaona kutukana, kuteta, kufanya, yatakana subra, yatakana kujua namna ya kuishi na watu kwa muda mchache. Ni dhiki, mamilioni ya watu pale. Uwe na subra, uwe na undugu, uwe na kusaidia watu, uwe na kurehemu watu. Kuna watu wagonjwa, wallahi nilikutana na mzee mmoja alipoteza ile grupu yake, maskini haoni. Akanambia natamani kufanya tawafu lakini sioni. Kumbuka neema ya macho, ndugu yangu Muislamu. Aliwakosa wale grupu yake, atamani kufanya tawafu na haoni aanze wapi. Ndio nikamshika nikazunguka na yeye tukamaliza, nikamwambia wacha nikutafutie grupu yako. Nikatafuta watu wake mpaka kupata. Neema kubwa hiyo alahbabu fillah, kwenda pale ni neema, neematul mal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia. Neematu siha, kuna wangapi watamani na hawawezi kwa ajili ya afya ama ni mali. La in shakartum la azidannakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema mkishukuru nitazidi kuwapa. Takana tujipange vizuri, ni siku tukufu kama hizi, siku 10 zikianza, wale wanaokwenda walibahatika, na sisi hapa tutafanya vipi? Arafa kwao si sunna kufunga, lakini ukafunga wewe wasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Neema. Ukiwa je, mimi maskini natamani kwenda haji siwezi, nifanye vipi? Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, very simple, kila siku apata haji na umra. Akasema mwenye kusali alfajiri akabakia pale pale.
Kushirikiana na wao siku tukufu kama hizi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atupe taufiki. Ndugu zetu waliokwenda, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala apeleke salama na warudi salama insha Allah, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakabal, na sisi insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki. Allah subhanahu wa ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ape afya, na wenye haja yoyote duniani na akhira Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atutatulie. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma waffiq lana lima tuhibbuhu wa tardahu waj'al akhiratana khayran min al-ula. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi